I'm Elijah Mwarimbo, KE 343 WESA, number 0027. I'm a student at Masinde Muliro University of Science and Technology. Yeah, so there's an app I've been working on. Yeah, a Bible app. It's currently happening, but in a lower version, in a small version. So there's an update coming of the Bible, WESA Bible app. This Bible app is made with an intention that every college student, maybe every college student, every student at the campus or the colleges, every one of them who wants to feel connected to the beneficiaries at the project, maybe he's at, say, Nairobi, and the project is in Kilifi. Apart from just being a Bible, there's a forum where I take the notes from preachings. I take the preachings being done at the project because I want to feel connected with the other beneficiaries at the project. So the notes and preachings from the project are placed in the Bible in a way that it currently updates itself every time a preaching happens. And when I want to get the notes, I just use the app, and I get to use the app and feel whatever the preachings were done at the project. So this Bible app was made with that intention in mind, in that every time a preaching happens, I get to feel connected with the other beneficiaries. You know, I never let my spiritual down, my spiritual emotion, my spiritual and emotional, everything that goes on at the project that happens. And it's made possible with this app.
The analog way of doing things. And now we've embraced the digital infrastructure that enhances the programming to ensure 100% holistic transformation. This infrastructure is built on the use of mobile phones, social. The project has set a Wi-Fi for use by the youth, and the beneficiaries letter portal, also known as the BLP, is actively utilized by many of our youth. Most of them have been enabled, and this makes it easier for them to communicate with their supporters. We have supported our caregivers with more than 70 mobile handsets, and this has eased the communication between the office and the caregiver fraternity. We have timely communication and feedback from them. We also offer smartphones to our participants joining colleges and universities for their online studies and letter writing. The project has a well-equipped computer lab for learning purposes. The developments in technology has enabled the project to partner with Mwalimu Plus to supplement the learning for the participants. Textbook Center have also been supportive through the provision of learning materials, including the textbooks and the laptops. The project looks forward to having a fully furnished ICT center that will not only be helpful to the project but offer the ICT solutions to the entire community.
Getting that up from scratch.
My name is Dennis Msindi. I am from Changamwe Baptist K500. We have almost been learning for a period of 1 year during Saturdays and short holidays. We have been working on website development, apps development, and games development. Current project we are working on is Android reading app. In this world of technology, many people uses smartphone than books, so we have created this app to help them learn English, understand English, and writing.
And then
App development. The projects we work on are like Track It, Fast Food app. Yeah. Currently we are working on Daktari Mashinani app. And Daktari Mashinani app is a medical app that assists the community when in emergency and in need. Through the app, you can apply for a public and a private hospital in an easier way. Daktari Mashinani has benefited me in curbing the employment as a youth and monetization.
In my needs, and to my community, it has helped in curbing the diseases and dying were not getting well medication. Since the help of Daktari Mashinani, there is improvement in healthcare sectors in my communities and have enhanced in all the counties in Kenya.
Kwa majina yangu naitwa Lilian Kazungu. Na mimi niliingia hapa nilikuwa sijui kusona, nikajiunga na kujifundisha kusona. Saa hii tukapewa tenda ya kusonea watoto wa Compassion hapa Heroes. Tulipomaliza kuwasonea hizo nguo, tulilipwa zile pesa tukaenda kufungulia milango. Baada ya hivyo tukapewa mashine pia, nazo zinatusaidia. Na tukiwa tuko na maombi ya wamama nayo huwa yanatusaidia.
Wa mtoto wa mradi Samuel Juma, nimejifundisha kushona nguo hapa AICC 761 na niko na wenzangu watano ambao huwa tunashona pamoja hapa AICC, na tumepewa kandarasi ya kushona uniform za watoto wa mradi hapa AICC.
Mungu awabariki hao watu wa Compassion na hao sponsor wote wabarikiwe.
Kwa hivyo huu ndo mlango tuliofungua, mashini ndo hizo ambazo mnaziona ndo tulikabidhiwa, ndo hizo zinatusaidia hapa. Kwa hivyo tunashukuru Mungu, tunaomba Mungu atufikishe mbali zaidi ya hapa, na pia mradi wa Compassion tunaomba Mungu aubariki sana. Asanteni.
Naitwa Gladys Mwavula, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Tukiwa wanachama 22. Tulikaa tukafikiria venye tutaweza kuendelea ili kupunguza hali za umaskini katika hili eneo letu sisi kama wamama. Tukachanga pesa, tukatoa kama kiingilio, tukasajili hili kundi katika social services, na baadaye tukaja tukakaa, tukafikiria tena mambo ya kufungua account. Baada ya hapo, tukaanza kutoa akiba kidogo kidogo, sisi wanachama 22.
Tukaendelea na kusave, tukaendelea na kusave. Baada ya muda wa miaka 2 tukaanza kukopeshana hizo akiba zetu, tukaanza kukopeshana kama mikopo. Tukafikiria miradi ambayo tutafanya ili tusongeze mbele. Wanachama wakakubaliana ya kuwa tufanye biashara ya kukodisha hema, viti na sufuria. Tukachanga pesa, tukaongeza na zile savings zenye tulikuwa twaweka, tukanunua hili tent. Kwa hivyo kwa sasa tuko na tent na viti 100 na sufuria 100. Na hii tent na hizi viti tangu tuinunue kufikia sasa tumekodisha tent mara 8, tuko na shilingi 28,000 kwa account. Na viti tumekodisha mara 4, viti 50 50, kiti kimoja watakodisha kwa shilingi 20. Tulipoona tumeanza kufanikiwa, tukaamua kujisajili kama kampuni. Sasa kundi hili tunaliita Jitegemee Riakalui Enterprise. Tuko na CBO ambayo iko na makundi 15, na hili kundi la Jitegemee ni mojawapo kati ya hayo makundi 15.
Wakati huu huwa kuna uhaba wa miti. Sasa tukaonelea tu badala ya kutafuta miti na hakuna, tukaamua tu kuunda haya matofali ili kwamba tutengeneze nyumba za kisasa. Ndio hivi ambavyo sasa kikundi chetu huwa tunajihusisha na mambo ya kuuza, tunatengeneza na kuuza, na zingine tunajitengenezea wenyewe ili kwamba tujisaidie katika hali hii ambayo ni hali ngumu kwa wakati huu ambao hatuna miti. Tumeuza tukapata shilingi 11,000 ambayo faida yetu ambayo tumeipata kupitia kwa kununua sementi hapo, tumepata kitu kama 6,000.
Mimi ni mzazi mmoja kati ya hichi kikundi chetu cha Greenlight. Mimi ni mmojawapo mwenye nimepata faida kupitia hiki kikundi chetu cha kufuatia matofali. Tumeanzisha huu mradi tukiwa katika hali ya chini kabisa, lakini sasa tunashukuru Mungu, maana hata nimepata faida kubwa, nimeanzisha kujenga hii nyumba mpaka mahali penye sasa imefikia. Naomba Mungu anizidishie, atuzidishie, tupate na nguvu zaidi niweze kuimalizia.
Kwa majina naitwa Beatrice Malombo Jang. Kupata tenders mahali. Twashukuru kwa maana tulipewa tenders za matunda kusupply kama kikundi, tukasupply matunda mpaka wakati huu tukabadilika kuwa enterprise. Tuna supply chakula, pia tuko na duka. Maarifa Enterprise ina supply chakula hata Chigutu JSS, pia kuuzia community katika kijiji cha Malomani. Mungu awabariki.
Kwa majina ni Joyce Mboze, ni mama wa Amani ya Ng'ambo, ndio chairman wa wote. Tunashukuru sana sababu tulikuwa tuna shida ya maji, na saa hii tunaona tumeanza kuwa vizuri, si kama pale mwanzo. Maji yetu tunauza na tuna kitu tunapata, tunatumia tena, tunauza kuku, twafuga kuku.
Naitwa Gloria Pendo, natoka katika kikundi cha Baraka Bakers Chigutu. Sisi kazi yetu ni kupika mikate. Tunashukuru maana tumepiga hatua. Huwa tunapika mikate bandali moja kila siku tukikutana. Siku zenyewe ambazo tunakutana ni Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Hizo ni siku za kikundi. Na hizi zenye tunajipikia kila mtu binafsi huwa ni hiyo Jumanne, Alhamisi. Sasa kila mwanakikundi ama kila mtu mwenye anapika zake, watu napika, mwingine anaweza pika mfuko moja, ambao mfuko moja napata faida 230. Faida yenye tunapata kwa hiyo bandali, kwa hiyo bela moja, tunashukuru Mungu kwa sababu huwa tunapata 2,000. 2,000 Jumatatu, 2,000 Jumatano na 2,000 Ijumaa.
Ya maji. Kufikia kama wakati huu tulikuwa na shida mingi sana ya maji, lakini watu wanakuja, wanachota maji, wanaenda kukiwa hakuna kupoteza wakati. Kwa hivyo tunashukuru kwa Compassionate, kwa huu ofisi, tukisema Mungu awabariki. Asante.
Na ilikuwa na shida, kulikuwa na changamoto kubwa kupata hii maji, lakini kwa saa hii tunaona maji imeinuka sana. Kwa hivyo tunashukuru kwa upande wa mradi kwa sababu ya kujitoa kusaidia watu wa kutoka Ikutha, Kanziku, tunafurahia maji sana. Kwa vile hata mifugo inakuja tu na inapata maji na inaenda. Kwa hivyo hakuna kuharibu wakati mwingi kwa shughuli ya maji. Ni asante sana, tunashukuru. Tunaona tukienda mbele tutapata mafanikio makubwa. Asante.
Hao ni wanakijiji wa hapa, na tangu tulipoanza hii mradi ya kujenga hii sand dam, tumeshirikiana nao na wametupea usaidizi wowote wenye tungehitaji. Kwa sasa hii mradi inaendelea, na kwa vile tulikuwa tumesema mradi iko na vipengele kadhaa. Tumesema kuna ukuta yenye tunaita sand dam, kuna kisima yenye tunaita infiltration box, na kwa sasa ile tunafanya ni kutengeneza njia ya kuweka pipe zenye zitakuwa zinapeleka maji.
God has been so good to me. His promise never failed me. Tell my soul you're all I need. God has been so good. God has been so good to me. His promise has never failed me. Come wake my soul, give praise to Him. He's been so good.
Penda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Change my heart, oh God. May I be like you.
Hello, I am Javan Eli, and I would like to share my incredible journey with you. This is a journey that started in a small, poor family of six and led me to where I am today. I pray that this will be a story of hope, unwavering determination, and the life-changing impact of a child sponsorship program. I grew up in a humble home, raised by a strong and loving mother. I can still remember the many challenges my family faced as I was growing up, especially after my father left us when we were young. Though we struggled financially, my mother never gave up on us. With my dad absent, Mom became our pillar of strength. She believed in the power of education and prayed for us to have a brighter future. I remember the day I joined the child sponsorship program at Kiembeni Baptist CDC. I was just 6 years old, and little did I know how much this opportunity will shape my life. Looking back now, I am forever grateful for the support and guidance I received from the project. The project quickly became my second home, and this is where I got exposed to a world of possibilities, discovering my true potential and developing into the person I am today. They not only provided me with education support, but also nurtured me holistically, providing me with much needed moral guidance as well as a nurturing environment that helped shape my character and broaden my horizons. The mentors and patrons encouraged me academically, nurtured my talents, and offered spiritual guidance. One of the most impactful programs at the project was the Young Leaders Training. This helped me develop leadership skills and become an advocate for child protection within my community. Attending the Boy Child Empowerment Program helped me to embrace integrity and honor as fundamental values of a man of honor. At the project, education and faith were seamlessly intertwined. We had what we called discipleship classes, which helped me grow academically as well as develop a strong spiritual foundation. I learned to unite my education with faith, and I can say that growing closer to God really helped me excel academically, surpassing the limitations often associated with attending a public school. I asked God to help me, and I believe my mean score of 385 in public school exam was a prayer answered. I can never forget the joy I felt when I first learned that I will be attending Nakuru High School, a prestigious national school.
Tikisa, haya, tikisa upande. Wewe. Tikisa. Haya, mpe. Congratulations.
Sasa yaashiria kuwa Mungu, huu ni Mungu, hii ni dhambi.
Huu ndio Mungu tayari huyu.
Ni kama yaani kama kiashiria. Kiashiria kama huu ndio Mungu, huu ni ukuta wa dhambi, na hii hawa ni watu. Sasa waambiwa kwanza wajue dhambi ni nini? Dhambi ni chochote ninachofanya, ninachosema na ninachofikiria ambacho ni kinyume na kanuni ya Mungu.
Kama nini?
Chochote unachosema ambacho ni kinyume na kanuni za Mungu.
Ndio, nipe mfano kama nini?
Pengine
unaona kama hii hailiwi, hii ni utoe utupe, ile chungwa pale ndani ndio ule. Nitaelewa.
Yaani unachofikiria, labda ufikiria ninaenda kuiba, lakini haujaiba.
Sasa kufikiria tayari ni dhambi.
Hiyo ni dhambi, hata kabla haujafanya, hiyo ni dhambi.
Kwa mfano sasa huyu ndugu afikirie yule.
Hiyo ni dhambi. Kabla hajasema, hajamwambia, lakini hiyo ni dhambi.
Kibaya yani. Afu ni kibaya pia.
Okay, haya.
Sasa waambiwa tatizo ni sote tumetenda dhambi na kwa hivyo tunakabiliwa na hali ya kutengwa na Mungu milele kama adhabu ya dhambi. Dhambi zetu zinatuzuia.
I'm Miriam Nende Mwanzia, KE 603. I'm really grateful for Compassion International. It has really worked a journey with me. It has changed my history from a very humble background to an independent life. So it's a journey worthy to celebrate. Thanks so much for the support, and I'm really grateful. God bless you.
Wa wanafunzi katika kikundi cha brass band. Ilikuwa mwaka wa 2016 mwezi wa Disemba ambapo tulianza hiki kikundi cha brass. Siku moja tulikuwa katika maonyesho ya kilimo ambapo tuliona mapolisi wakiwa wanapuliza tarumbeta, na Na baada ya kuona wale polisi, tulifurahishwa na kile kitendo na vile walikuwa wana present pale mbele. Tukafanya maombi kwa mwalimu wetu, naye mwalimu wetu PD akapeleka maombi kwa PF. Tunashukuru Mungu kwa sababu tulijibiwa, na kupitia hayo majibu tulienda Kwale tayari kufanya zoezi. Tulifanya zoezi na wenzetu wa mradi wa Kwale, tulichanganywa. Mazoezi yalikuwa mazuri. Tulikuwa na walimu pia ambao mmoja akipiga zoezi, mwingine na akishamaliza anampisha mwenzake. Changamoto ingine ilikuwa ni hali ya anga. Tulikuwa tunaweza toka hapa Compassion kwetu na mvua, tukifika huko tumetota, lakini tulistahimili matatizo yote hayo. Na saa hii mradi wetu wa Compassion kupitia hii Brass umejulikana sana kwa sababu hiki kikundi kimepanuka na kimekuwa kikundi ambacho sasa kinaweza toka nje kikaperform kwenye event nyingi tu. Event ambazo huwa tunaenda sana sana huwa ni event za Madaraka Day, hizi event za serikali. Na tunamshukuru Bwana Chief kwa sababu ni mtu ambaye ametutambulisha sana kwenye kijiji chetu na kwenye ward yetu na kwenye kaunti yetu kwa jumla. Tunashukuru Mungu kwa sababu kila mahali ambapo tutafika, tunatambulika kama watoto wa mradi na tunatambulika kama watu ambao wanaweza badilisha pahali kwa sababu ya presentation zetu. Na kuongezea zaidi hapo, nashukuru Mungu kwa sababu sisi ni watu ambao tumebadilika.
Mambo ya usafi, na mimi tena ni CHV. Tukapata mafunzo kupitia kwa mradi, tukahamasishwa mambo ya vyoo, ule ukosefu wa choo, hatari zake. Nilipopata hayo mafunzo, nikaamua nikuje nitengeneze choo mimi mwenyewe kwanza. Kulikuwa na matatizo mambo ya hizo materials, lakini nikaona tu nijikakamue na kile kidogo chenye niko nacho, ndio nikajenga hiki.
Mimi ni Joseph Kazungu. Nilikuwa kwa mradi na nimechezea timu ya Ushindi kwa ligi kwa muda mrefu. Mafunzo niliyopata kwa timu yetu yamenisaidia sana kupambana na mambo Ya mihadarati kwa vijana.
Receives crucial support from various sources to sustain their activities, and one of them was Likoni CDF office and sports betting company SportPesa, which donated soccer boots and uniform for the team. The material resources were instrumental in the team's preparations for the league matches and tournaments. Mombasa County Football Association also offered sponsored coaching seminars to soccer coaches, where Kevin was able to attend and gain coaching experiences from legendary former Harambee Stars coaches, namely Jacob Ghost Mulee, Mohamed Heri, Mohamed Amrouche from Belgium, and Twahir Muhiddin. These efforts were acknowledged and appreciated at the Mombasa County Football Gala Awards in the year 2022. Ushindi Baptist CDC soccer team was voted the best overall in the category of the most disciplined team. These recognitions highlighted the team's commitment to maintaining discipline both on and off the field. The soccer team also gave the youth soccer team players a room to practice, thus improving their physical development, making them become healthy, active, and strong youths. Other stakeholders who have given our youth opportunities to participate in annual soccer events such as Alfasi Youth Championship, Universal Lighthouse Back to School Soccer Tournament, which has given them a platform to showcase their talents. Our senior soccer team also is taking part in Red Bull 7-a-side Soccer Tournament, which was introduced by the Brazilian soccer star Neymar Jr.
Which had no difference with the ones in the market. The project helped us in marketing to various projects, community teams and individuals.
So tumekaa tukitengeneza hizi balls. So tumekaa tukitengeneza, mradi pia umekaa ukitusaidia kutafuta market kwa mradi zingine. So tumepata order kutoka mradi nyingine huku jirani, tumekaa tukiwauzia mipira na pia hizi viwanja vya huku mtaani, na pia kuna kazi pia ya kutrain imetokea. So tumekaa pia tukiitwa katika miradi mingine kutrain hizi skill.
My name is Gilbert Charo Jambo. Welcome to Madolari Skills Enterprise. Currently, I am the CEO, and we are dealers in soccer ball making, biometric installation, screen printing, and we also offer skill teaching to other projects. I got this capital to start this particular business when I first made some balls at the project, and then after the sales of the ball, we divided the profit into equal portions, whereby I went and registered the business under a business name, and then I acquired the receipts, invoice, and the delivery note to start the business. Currently, I have got eight employees. What I can say from this company is that it has become an income generating tool to me and to others. I can also say that it has enabled me, like it has equipped me financially, and I am now financially stable. Thank you.
Nzewani Church is located in Kitui County. We pride ourselves as one of the churches that has given priority to youth development initiatives with the hope of securing a better tomorrow, as we all know that our youth are the leaders of tomorrow. The partnership with Compassion came in handy to support and push through our dreams and aspirations. Among our youth development focus areas is the youth business initiatives. With the world today, entrepreneurship is slowly becoming the lead driver of the economy. As Nzewani, we also want to be counted as the drivers of the economy. Through the interactions with our youth, we noticed the passion in starting up small businesses. We've had some with great business ideas that only need mentorship and proper guidance. As a project, we took advantage of their passion to introduce them to opportunities, including business trainings, with the aim of imparting the proper business skills ready to get into the business world. There's a time that Compassion Kenya came up with a business competition that was dubbed as Business Challenge Competition. Passion about business, we sent three of our youth to take up the challenge. Through the competition, two of them emerged as winners and were awarded Kenya shillings 10,000 to boost their already existing businesses. The youth, that is youth number 49 and youth number 66, have clothing and hairdressing businesses respectively. Apart from the business challenge, other notable initiatives have been set up by our participants. Like for example, we have participant number 162, who owns a retail shop in the community that sells electric appliances and lady shoes. We also have participant number 296, who have a joint business that sells second-hand clothes. We have beneficiary number 188 and beneficiary number 39, who run a tailoring shop business of making and selling clothes. We also have our beneficiary number 101, who have jointly started up a business, a family business. The project Brass
Q333 EAPC Nalani CDC. Child Protection Initiatives. The church believes all children must be empowered on how to protect themselves. It's a fact that child protection issues are deeply influenced by cultural beliefs and practices. In involvement of children and youth in child protection, the children and youth are in peer groups where they discuss and empower their peers, and peer mentorship through talent identification and nurturing has been key in enhancing their participation towards their safety. Currently, one youth group doing peer education in schools to youth and children in primary school. In ensuring all the community children are safe and enjoy safer environment, the FCP, in line with its strategic plan, has formed a flexi team composing of strategic partners who have been instrumental in community mobilization and championship. The team, chaired by the area chief and coordinated by the assistant chief, who is the area GBV champion lead team, village champions, and representative for the FCP. The team has been working hand in hand with the sub-county children officer for mostly trainings and supervision with other bodies like the Court Users Committee team, ensuring community is sensitized on child protection issues and taking the lead in creating conducive environment with the community. Through court involvement, the children have been training on legal processes during the Children Justice Day, where the patron slash honorable chairlady presided the occasion. Through this initiative, we have rescued and intervened with help from chief and sub-county children officers six cases of child neglect. These include the ones on non-Compassion sponsored children.
We are now partnering with the wazee wa nyumba kumi just to support us on any case of child neglect, any case of child abuse that are happening within the community. And we've seen changes. As a church, there is something we can report on because now they know there are people who will go for them. If there is a case that has not been reported, we normally go and network. We've networked with the area leaders and the village elders. We've networked even with the chief, local chief and Kiembeni police, so that we come together as a group just to support the parents within the community. Not all of them knows how to report cases of child abuse, but I thank God that as at now, they are aware of what is happening. They are aware on where to go in case a child is abused. They are aware on how to report. Every child within this community is known. Every child within this community is protected, and that is our motto.
Kwa majina naitwa Fatma Said kutoka shirika la Kiembeni Baptist. Najivunia kuwa TOT mashinani. Mimi ni mwalimu bora kule mashinani kuhusu kulinda watoto.
Majina naitwa Mzee Dala Mwambao, mimi ni mzee wa mtaa wa Kiembeni Red Estate. Ninahudumia pale Kiembeni, ndio maeneo yangu. Kuhusu child protection, hawa wanaopatikana na wamekuwa wamenajisiwa, wamefanyiwa vibaya, huwa mara nyingi tunawapeleka police station, alafu tunawapeleka na kwa assistant chief tukishirikiana na Kiembeni Baptist. Na mara nyingi kwa yale mafunzo ambayo tunapelekwa kwa semina, tunaenda na hiyo kanisa, mara nyingi huwa tunaita mikutano kwa wakina mama na wazazi kuwaambia kwamba mkipatikana matatizo kama haya msikae mkayazungumza, bali tunaweza kuwaelimisha ili hiyo kitu mzazi akipata alete hiyo kwetu na apeleke kwa chief na apeleke police station. Hakuna negotiation ambayo tunakubali.